Wale sio kwamba wanalima kule shambani. Hapana. Wale wanataka tu kunila tu pesa zangu. Sababu sio kila siku tu kiongozi tunaomba tusaidie hapa matuta haya sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Nawatumia hela. Mara ngapi tumeenda mke wangu shambani kule hawajalima?
Sema mume wangu sasa hivi umekuwa busy sana na kazi. Umekuwa mvivu kweli kwenda shambani.
Hata kama lakini wanatakiwa waheshimu pesa ya mwanaume mwenzao. Kwa sababu tunahangaika, tunatafuta pesa, tunagawana riziki. Maisha ni yale yale yanazunguka, mzunguko. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi najua wale hawalimi.
Kwa hiyo umesema tuenda kesho?
Next week ndio inabidi twende.
Sawa, itapendeza sana.
Napendeza sana.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah.
Mtoto kakumisi.
Kwa hiyo kule shambani hapa wanalima wale.
Wewe umenyua wapi na mimi nataka nini? Hapa. Salimia mtoto wangu.
Mke wangu. Wewe, nakwambia wewe. Yaani wewe.
Sasa baby, ningefanyaje mtoto kakumisi? Baby. Kipenzi. Baby tumbo. Baby tumbo linauma.
Unasema?
Tumbo linauma, mtoto anapiga sana mateke.
Anarusha kweli mateke. Sijui kama ya Aha.
Mchepuko unafosi mtu nyumba moja
Sikia kibirizi ndo kanivanje ndo kanivanje ni.
na mke anateseka,
Haujasahau nini?
Baby.
I'm coming.
mchepuko unafosi mtumishi nyumba moja.
Baby mbana. Mtoto bado hajaridhika. Baby.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah.
Dachozi.
Abela dada.
Fungua mlango.
Remote niangalie kipindi changu sasa hivi. Naona muda huu. Naona sasa hivi kitakuwa kimeshaanza.
Wewe mbona sikuelewi?
Kendi, wewe wakati umekuja kuangalia kipindi chako sikukubuguzi chochote. Nimekuacha umeangalia. Sasa hizi zamu yangu naomba remote.
Kama ungekuwa unataka kipindi chako basi ungewahi kuwasha hiyo TV. Ina maana mimi nimeshawahi. Sogea bwana hapo napitwa.
Naona hivi unayapima maji kama ni marefu au mafupi. Yaani hapa kwangu still bado unanipangia kitu cha kufanya, si ndio?
Nimeshajua. Yaani hizo chokochoko zako zote kisa Ruta. Sasa basi, kwa taarifa yako, Ruta kwangu mimi na hutompata kamwe.
Na kitu ambacho unashindwa kujua wifi yangu, Ruta mimi na uwezo wa kumfukuza na kumrudisha. We hauna mamlaka ya kumfukuza Ruta. Na nikimtaka Ruta muda wote ni sauti nampata.
Ninyi ni akina nani? Mmetokea wapi? Na mmefuata nini hapa?
Okay, si marafiki zake Belinda.
Wow. Kwa hiyo Belinda aliwaambia hapa ni kwake. Na waulizeni, Belinda aliwataarifu kuwa hapa ni kwake?
Ndio.
Sasa siwahitaji. Chozi, naomba fungua mlango nitolee hizi takataka humo ndani. Toka.
Bila shaka huyu ni yule tasa huyu.
Yote kwa yote, naombeni mtoke ndani kwangu. Toka ndani!
Hey. Umepata ujasiri wapi wa kuwafukuza wageni wangu? Wewe kama nani kwenye hii nyumba? Ovyo. Jamani, mashoga zangu mmeadimika. Sio kwa kupendeza.
Nyama! Belinda, naomba toa hizo takataka zako humu ndani.
Na mimi nikiamua muda wote saa yoyote unagoo kwenu. Kwa sababu hapa ni kwa ndugu yangu mimi.
Hebu nipe remote bwana.
Mimi sikupi. Kwani wewe vipi?
Kendi.
Sikupi nakwambia, sikupi. Wewe vipi wewe? Sikupi, niache. Wewe upate chochote.
Nye. What's wrong with you? Nye. Kuna nini?
Muulize mkeo.
Wewe kuna nini?
Muulize huyo dada yako.
Ha? Sasa nimuulize nani mwenye majibu sahihi?
Na hii ndio shida ya kuolewa na ukoo mzima. Mtu baadaye umuoe mwanamke wako mkae kistarehe, wewe na mke wako ndio kuleta mizigo mingine isiyokuwa hata na heshima.
Karibuni shoga zangu.
Belinda, naongea na wewe. Toa au malaya zako humu ndani. Kabla sijakudhalilisha, sijafanya ujinga wowote, toa ndugu zako nje. Ukihitaji nenda nao. Naongea na wewe Belinda, sihitaji mjadala. Haya, nyie takataka kwenu. Huwezi nijia nyumbani kwangu umevaa hivyo. Toka!
Tunaondoka bwana. Kwanza hii sasa yenyewe kukaa tu tukale bata huko.
Hivi Chozi, ni watu gani unaoruhusu waingie ndani yao?
Lakini dada, uliniita ukasema niwafungulie.
Sawa, nilikwambia uwafungulie Chozi. Ushaiona mimi naigiza watu wa design hii humu ndani?
Kila mtu ambaye utamwona hapo nje kuna wengine unawaruhusu waingie. Hii tabia Chozi naomba isijirudie. Ingiza watu wanaoeleweka. Sawa. Kaendelea na kazi zako. Belinda! Belinda! Mume wangu umeniweza.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi.
Kwanza kabla ya yote, nafurahi kwa kusikia wito wangu. Na jambo lililonileta hapa ni kubwa kidogo, lakini kwa upande mwingine sio kubwa sana. Bwana, mimi mdogo wako katika pitapita zangu kuna mwanamke nimempata, nampenda sana, lakini changamoto hanipendi wala haoneshi thamani yoyote kwangu, na mara kadhaa nimemfuata kumwelewesha, hajaonesha ushirikiano kwa kweli. Sasa nikaona solution hapa ni wewe, kwa sababu ni kakaangu na tunaishi vizuri, unanisaidia mengi. Nikaona na ile nikutulie wewe ili uone jinsi gani unaweza ukanisaidia mimi nikawa naye.
Kwa hiyo nahitaji mimi nikusaidie, unichukue nikakutongozee, si ndo maana yake?
Hapana, nilikuwa na plani, lakini hiyo plani sitaweza kuifanya mimi kwa sababu sina chochote kama unavyonijua mdogo wako. Kwa nilikuwa na mpango au uniazime pesa kiasi kadhaa ili nifanikishe jambo langu, then baada ya hapo tutaangalia inakuwaje.
Ah, okay. Na hilo halina shida. Sawa. Ndio hivyo, nitafanyaje tena mambo ya mapenzi haya? Huwezi ukakaa ukamshauri mtu sasa hivi ukanisikia na ukanielewa. Kwa hiyo mimi kidogo na niko busy busy pale ofisini. Sawa. Kwa hiyo utakuja nyumbani jioni nitakupatia hiyo pesa. Lakini kaa ukijua mdogo wangu, wanawake wa sasa hivi wameshachanganyikiwa na maisha. Mwanamke yeye anajua pesa tu, hakuna kitu kingine anachokijua. No love, lakini wanahitaji pesa tu. Si unanielewa? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na wewe mwanamke. So nakupa pesa leo, alafu unaenda kutumia tumia naye vibaya huko, kesho unakuja tena kuniomba, inakuwa sio kitu kizuri. Sawa. Kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu mno. Kwa hiyo umakini unahitajika. Sawa.
Sawa kaka, nashukuru.
Bwana wewe, mbona adabu
Shogangu, ulisema una bwana na unampenda. Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Nampenda huyo kaka. Hivi unajua nampenda? Yaani nashindwa kuelewa. Na nahofia siku akija kujua kama mimi ni mdangaji shogangu. Namkosa.
Kama anakupenda hata kama akijua, hawezi kufanya kitu.
Nani anagonga sasa hivi?
Si nani?
Labda kichwa shogangu. Unajua tena kujiseti sawa. Kichwa iko shogangu. Wow.
Habari zenu?
Safi, karibu. Karibu.
Karibu.
Mbona mko wenyewe tu? Belinda yuko?
Huyu naye
Belinda katoka.
Belinda katoka. Karibu.
Sasa nini?
Karibu.
Mkuwe na heshima nyinyi. Hovyo kabisa. Karibu karibu karibu. Alafu kumbukeni mimi ni shemeji yenu.
Bairam, sikilize basi.
Hivi nyinyi mnakosa heshima nyinyi. Mimi si shemeji yenu.
Kwani alichokuwa nacho Belinda si hatuna?
Mnacho lakini hamfanani.
Sasa kwa nini ututaki?
Hamfanani mtoka. Wewe tuheshimiane. Tutawanasa makofi. Nimewauliza Belinda yuko hapa, ameniambia ametoka basi. Sina.
Kwani ningekuwa nataka nyinyi si ningekuwa nawatongoza?
Belinda akatoka lakini sisi tupo.
Ningekuwa nawataka nyinyi ningewatongoza. Mshaniambia hayupo hayupo. Bloody Paul. Ndio kazi zenu sawa, hata heshima hamna.
Hivi anajikuta nani huyu?
Wewe ndio unazidi kumpapatikia.
Nyo. He.
Pengine ilikuwa bahati yangu.
Umesahau wewe, umesahau wewe. Wewe ndio wa kwanza kumkimbilia nyo.
Kwenda
Na huyo Belinda sio anaoga kwa mganga yupi?
kwenye mara riziki tu.
Bwana kafa kaoza.
Tushakosa bwana.
Au kampa vile vitu vile.
Pengine hatujui. Belinda Belinda.
Wewe. Niache.
Alifanya ana kazi.
Nyinyi kwa siku hizi mmeamua kudanga hadharani, yani mnaonesha tu amuogopi huyu nani nani, mnaanza kudanga.
Kwenda kuhusu nini?
Koma wewe.
Mtakufa vibaya, tafuteni kazi.
Haya kuhusu maisha yetu.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi,
Ruta nini bwana jamani?
Oya, nisikilize mimi. Mimi sitaki matatizo. Umerudi umelewa, alafu twende nikupeleke nyumbani kwako.
Naweza nikapumzike pale. Unajua ashukuriwe Mungu nimekufika mpaka hapa.
Ah, sawa, pole bwana.
Unaenda wapi jamani eh?
Bwana akili zako man. Acha hizo mambo zako za pombe. Hapa kinikuta kaka yako. Na kule geti mimi nimeacha wazi. Unataka unifukuzishe kazi ha? Niache.
Yaani wakukufukuzisha kazi wewe hapa hamna. Kwa sababu mimi ni boss. Ruta nini jamani? Alafu wewe kuna kitu mimi nimekigundua. Wewe unampenda wifi yangu, uongo kweli?
Simpendi wewe wifi yako na sina mpango naye na sifikiri chochote kuhusu yeye. Naomba uniache.
Uende wapi? Wewe mtoto wa kiume mjikaze.
Sasa mimi najikaza nini hapo? Ha? Wewe unaweza kujikaza sehemu kama hii?
Tu enjoy hata kwa siku moja moja, sio mbaya. Mimi nita wapi jamani?
Sumu ya penzi, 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 oh yeah, yeah.
Samahani mamangu, nimekuita hapa, nahitaji kuongea na wewe. Najua nilivyokaa na yeye naongea hapa ni kama naongea na mamangu mzazi. Sidhani kama nitakukwaza, ila tumaini langu utanielewa. Umeruhusu kuja kuishi hapa na binti yako. Sijaweka kikwazo chochote kile, lakini binti yako Zawadi anaishi ni kwa usumbufu sana. Nikiwa kama mwanadamu nachoka. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja, kama wewe mtu mzima, ukae na mwanao chini umwelekeze, apunguze, aishi kistaarabu. Mi pia naumia. Yaani sitaki nionekane nimetumia mabavu eti kwa sababu mimi mmenikuta hapa ni kwangu au ni namna gani. Yaani mi sipo hivyo, nimekubali sawa, ukewenza ishatokea, siwezi kukataa hicho kitu, lakini namna anavyoishi binti yako ananiumiza. Inafika muda nachoka ndani ya moyo wangu, jaribu linakuwa ni kubwa mno kwangu, nitashindwa kulivumilia mama. Nitakuja kuonekana ni mtu wa ajabu sana. Nadhani wewe ni mama yake, ukimwelewesha hatakuelewa.
We binti, umeshasema kama mama yako, ila mimi sio mama yako, sijakuzaa.
Siwezi kuzaa mtoto mweusi. Mimi nazaa weupe. Eh? Sasa wewe usumbufu wenyewe uko wapi? Eh? We binti. Tena siku nyingine usiniite tena kuniambia vitu vya ajabu kama hivyo. Nikajua unaniita uniambie mama hata niondoke, mambo yamenishinda humu ndani, nimwachie nyumba huyu mwanamke. Eh? Au mama, angalau basi humu ndani niwe nani kama ya msichana wa kazi. Eh? Angalau nikuonee huruma bwana mwanangu. Tumuonee huruma huyu mwanamke. Eh? Hata kama msichana wa kazi ananihudumia vizuri, ananikea, ananitia ninachokitaka. Unakuja uniambia utumbo wako? Wewe mpuzi nini? Sikia nikwambie binti. Siku nyingine sitaki usumbufu. Alafu huyu binti unayemwambia kwamba ana usumbufu kwako, unajua amebeba kiumbe cha mume wako. Amekusaidia. Itabidi umpe heshima yake kwamba ni mwanamke sasa amekuja kwenye nyumba yako kuiokoa nyumba yako kwa kuwa ni mjamzito. Pole. Wewe ni mgumba hujui? Umekaa na mume wako miaka mingapi? Lakini mwenzio kidogo tu. Eh? Mambo yamejibu. Mimi kwa kushauri kidogo, naomba umuombe Mwenyezi Mungu akujalie uzae au lasha. Neme mama kwa mganga wapi? Niye nikapige tunguli zangu, eh? Nahitaji mtoto.
Oh, mm, oh, yeah. Sumu ya penzi, maumivu ndani kwa ndani, kasa ni mingi, haujui umpe nani moyo, mapenzi pesa, amechepuko kwenye ndoa inatesa. Mchepuko unafosi mje mwishi nyumba moja. Hey. Na mke anateseka ndani